Haraka haraka tumalize.
Naam, karibu tuzungumze michezo. Tupo na Ricardo Momo Maalim Zingizi, tunaenda kuyazungumza leo ya kimichezo yanayojiri katika anga zima la kimichezo, lakini kukumbusha kwamba PMTV tunapewa nguvu kubwa kabisa na PMBet. Wenyewe wanakuambia unayo nafasi kubwa zaidi ya kutumia ubashiri wako ndani ya Super Sport kwa ajili ya kujishindia kitita cha pesa kila baada ya wiki moja, lakini kila baada ya wiki 5 kunakuwa na draw ya kujishindia gari aina ya Toyota IST. Ni wewe tu sasa hivi kujiunga na www.pmbet.co.tz ama nyota 149 nyota 23 alama ya reli. Mimi naitwa Kaina, utanipata kama _KainaTZ kupitia kurasa yangu ya Instagram. Tupo na Ricardo Momo, shekhe kabisa.
Una miaka mingapi sasa hivi?
Mimi Gen Z.
Una miaka mingapi?
Sasa hivi 22.
Mm.
Naendana na umri wangu. Au umri umenitupa mkono.
Hamna, unaona tu baadaye utavotanuka, utavokomaa nini, utakuwa mtoto mzuri ukifika miaka 25, 26.
Bana. Jicho la moyo hilo.
Utakuwa moto.
Unaona? Unaona mbali?
Mm. Mm. Kwa watu watakiwa wawekeze zaidi mapema kuwahi.
Kweli? Haya, sawa.
Ukichelewa utakuwa tena levels utakuwa ushavuka tayari.
Amin.
Ya twende.
Kwema, lakini tunaona mambo yanazidi kuwa ya moto zaidi.
Kwema.
Sasa hivi nchi imebaki pweke, tunasema kwenye mambo ya soka. Magwiji wawili hawapo, Yanga pamoja na Simba Sports Club, wote hapo Algeria kwa ajili ya kujiandaa na michezo yao ya pili katika michuano ya kimataifa. Tukianza na Simba ambao wanatangulia tarehe 8 dhidi ya CS Constantine Jumapili ya Simba Sports Club.
Simba Jumapili. Yanga Jumamosi.
Au Young Africa anatangulia kwanza.
Yanga Jumamosi saa 4 usiku, Simba Jumapili saa 1 usiku.
Saa 1 usiku. Simba tunaona maandalizi yao wanavyosema, kikosi tumekiona hicho safari nacho kinatupa tafsiri gani katika mchezo wao huu wa pili?
Ana advantage Simba kwa sababu kwanza mimi itakuwa ni jambo la nini? Jambo la aibu, si niseme.
Kwa nini?
Simba kutoweza kupata matokeo ugenini
Aibu tena.
kwa sababu mara nyingi watu wanaangalia uzoefu wako. Licha huyu timu inakutana Simba ni mabingwa wa ile kombe na wamechukua mara nyingi ubingwa wao, lakini kwa kipindi kirefu sana hawajashiriki mashindano ya kimataifa.
Ndio. Na wanasumbua kwa nafasi ya kwanza.
Simba wamekuwa na maintain muda mrefu sana kwenye klabu bingwa mpaka shirikisho, na kwa ile level aliyoiweka klabu bingwa Simba, ule ushindani uliofanya klabu bingwa Simba, itakuwa ni aibu pia akija huku uka struggle kwenye shirikisho, sababu shirikisho ukiangalia asilimia kubwa timu nyingi sio ngumu, na kwa performance ya Simba tuliona kwenye klabu bingwa, kwa natumaini kuona Simba anapata matokeo mazuri, yani anakuwa wa kwanza kwenye ile group.
Ndio.
Yes, wa kwanza kwenye, yani ni kwa hivyo yani, kwa sababu wote ukiangalia wapinzani wake Simba walipangana wote wale, huyo nani ule wa Angola, huyu wa Algeria, huyu mwingine nani wapi wa Tunisia sijui, wote ukiangalia hawa yani, licha huyu mmoja kuwa bingwa wa mashindano, lakini kwa kipindi hiki kuanzia 2018 mpaka 2024 hii tunaizungumzia, inafika miaka mingapi?
Kwa namna unavyoona wapinzani wake wote yani. Bravo. Ndio.
Inafika miaka 6 sikosea, si ndio?
Ndio.
Sita, sita saba, si ndio?
Kitambo.
Maanake Simba kuna performance iliweka kwenye klabu bingwa, achana na shirikisho, kwenye klabu bingwa ambapo kuna timu ngumu ameweza kupata matokeo. Kuna viwanja kaenda Simba kaonesha mfano dhidi ya Wydad kule wapi Morocco, mechi inakuisha 1-1 mpaka mikwaju ya penalty, tunafunga kwa mikwaju ya penalty, msema mzuri.
Morocco.
Amekuwa na viwanja vingi Simba, amemtuonesha, amekwenda Kongo na Sivita akamfunga Sivita. Yaani sehemu nyingi akaonyesha kwamba Simba anaweza kufanya vitu vikubwa. Alafu nakuja shirikisho nakutana na timu ambazo yani renki yake na yako wewe yani umewacha mbali. Kwa sababu ukiangalia katika renki ya CAF kwa vilabu, Simba yupo top 10 muda mrefu, yupo top 10.
Ya muda mfupi.
Hawa wengine wote hawapo kwenye top 10. Sasa utaniambia story gani kwamba unakwenda kule pia yani Simba wewe ndio ambaye tunakufahamu sisi ukubwa wako ushinde kurudi na matokeo mazuri.
Ushinde kurudi na matokeo.
Maana uzuri wa matokeo aidha iwe pointi 3 ama pointi 1. Yaani ukavuni alama.
Ukiwa ugenini lakini.
Kwa sababu kuna wenzio wameweza kufanya hivyo. Yanga amefanya hivyo ikiwa hajaingia katika top 10. Kamfunga Belouizdad, kamfunga nani yule timu ya Tunisia kwake kaitoa, pia akachukua pointi akaifunga USM Alger kwenye fainali kwake 1-0.
Belouizdad.
Ameonyesha hicho kitu. Kwa hiyo sasa Simba sifikiri kuona kwamba labda tutaizungumzia katika njia mbaya kutokana na kile ambacho wametuonyesha katika mashindano.
Ndio.
Wameshatuonyesha akiwa na timu ya kawaida na still wameingia robo finali.
Kipindi wanajipanga.
Kwa sasa hivi napo kiangalia anaongoza ligi na timu yake inaonyesha mwenendo mzuri. Kwa hiyo naamini watakwenda kuvuna alama. Naamini. Na asipovuna ni aibu kwao. Yaani wawe na hoja kutueleza kwa nini unashindwa kuvuna alama 3 ama 1 Kwa timu kama ile ambayo umeipita kwa kipindi hiki, yani masafa marefu.
Wameshindwa. Lakini watu wanajaji sana namna ambavyo wameanza performance yao mchezo wa kwanza hapa ambao wamecheza nyumbani, lakini ukiangalia mpinzani wao ambaye yeye pia ameanza katika uwanja wa nyumbani lakini amefanikiwa kuondoka na alama zote tatu. Pengine labda tukiangalia mwanzo wa Simba na namna ambavyo mpinzani anaenda kukutana nao, unaona hiyo matamanio yako ya kuona Simba ikirudi na ushindi hapa nyumbani?
Mara nyingi ya mashindano huwa inapendeza uanze kama hivi. Yaani uanze low key.
Chini.
Afu kile unavyokwenda tempo inapanda mpaka ukifika ile high tempo ile, maana yake finali.
unazidi kuongeza Ushafika mbali.
Ndio anachokifanya mara nyingi Al Ahly. Mabingwa wengi wanafanyaga hivyo. Hata kina Wydad. Naomba kuna mwaka fulani Wydad ilikuwa tumeona ni kama imedhoofu hali. Lakini ilicheza finali na Al Ahly. Waliofunga Mamelodi nusu finali. Maana yake nini? Tena walifunga Simba kwa mkwaju wa penalty robo kwa mbinde. Lakini akamtoa Mamelodi nusu finali na akacheza finali, akafungwa na Al Ahly. Al Ahly tunamuonaga anavyoanza huku chini. Anafungwa na timu za ajabu ajabu huku chini. Anapata tabu mpaka anafungwa.
Akiwa ugenini.
Anafungwa akiwa ugenini, anafungwa kwenye makundi huko, lakini ikifika hatua ya robo finali, Al Ahly umfunge ugenini wala umfunge nyumbani, anakuwa ni mwingine kabisa. Kwa sababu tempo unaanza nayo ya chini inakuwa ni hapa ni hapa. Kwa hiyo walivyoanza kwa Simba katika mashindano, yani sio tempo mbaya. Yani ndio yani wameanza vizuri kwa sababu mashindano yanataka kwamba kile unavyokwenda level yako ifanyaje. Kwa sasa Simba anatakiwa sasa kila mchezo wanaocheza ndio ifanye maamuzi ya kusogea percent ya performance yao. Kama alianza na 10 basi mechi hii waje na 15.
15.
Inafuata 20. Inafuata mchezo wa 4 25.
Ongezeke
Inafuata mchezo wa 5 20 na, yani 30. Inafuata mchezo wa 6 35. Robo finali ya kwanza 30 mpaka nafika 100 ndio unakuwa bingwa mara. Lakini ukibaki katika level ile ile katika mchezo wa pili uko pale pale, watatu pale pale, basi una asilimia kubwa ya yeye kuangamia katika hatua hii ya makundi.
Na amezungumza mwalimu Fadlu Davids, yeye kwa upande wake anakuambia ameshamaliza ya kiufundi yote hapa hapa nyumbani. Kule anapoenda anafanya rasha rasha, tumeona amefika jana kama tumeona taarifa zao. Ina maana kuna haja ya kuona mwalimu ana umuhimu wa kufanya maandalizi yote ya kimbinu akiwa kule.
Kanzu ya Ijumaa inaandaliwa Alhamisi. Hata hutuba ya Ijumaa mashehe wanaandaa Jumatano, Alhamisi, Ijumaa anawasilisha tu. Ukiona mtu anaandaa hutuba siku ya Ijumaa hiyo atafeli tu. Lazima afeli. Kwa hiyo alichokizungumza ndio anatakiwa iwe hivyo, yani hapa ndo nyumbani. Kwa hapa nyumbani kabla hujapanda ndege unajua unaondoka na kwenda kufanya nini kule ugenini. Sio uende kule ukasema tunafanya nini leo, hapana. Kuwe na kukumbusha tu. Mara nyingi watu mbinu zao wanazitengeneza hapa. Sababu kule unapokwenda unakuwa unakwenda kwenye ardhi ya mtu. Kwa wapinzani nao wanakuwa wanakuja kuangalia mbinu zenu nini mnafanya. Kwa timu nyingi huku zinapotoka huku ndio wanaandaa mbinu zao.
macho ya watu,
Kule wana prepare tu ta dandana nini, hawaoneshani mbinu ya nini. Dandana, lakini kabisa wanajua kama huku tunakwenda kule nini tunakwenda kukicheza tokea hapa. Wakifika pale wanazugia zugia tu kwa kamili yao sani basi. Imadi kutoonesha mbinu zao kwa wapinzani. Afu mechi imeanza watu wanaona hey, kumbe wamekuja na mbinu hii. Yaani baada ya mchezo kuwa wameshafanyaje? Sio kabla ya mchezo. Kwa hiyo kizungumza ni kitu cha kimpira na mwalimu wote ambaye mwenye IQ kubwa lazima azungumze hivyo kwamba maandalizi yanaanza hapa nyumbani, kule wanakwenda kubaki wajibikaji, wanasema wajibikaji sio ndio kwa wachezaji, basi shughuli imeisha.